Wanasema kwamba hii kanisa ni mbaya, hawashughulikii.
Ni mbaya, hawajaokoka, wanajifanya huku.
Yafaa wajue kitu kimoja, kazi ya kanisa huwa wanasema hivyo by the way.
Huyo mchungaji ni mbaya, anajifanya huko na wika wika, hajaokoka.
Ndio hiyo kitu yafaa watu wajue ni kwamba kazi ya kanisa ni kupeana spiritual nourishment.
Ai. Yes.
Spiritual nourishment ndio majukumu kubwa ya kanisa.
Tufunze mchungaji, tufunze tuelewe jamani.
Sasa haya mambo mengine, Biblia inasema kwamba dini halisi ni kuwajali wajane na mayatima.
Eh? Mm. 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 Mm.
Hiyo ni dini, hiyo wanaongea kuhusu dini, lakini sio kanisa.
Mm. Mm.
Kuna tofauti kati ya kanisa na dini.
Mm. Na dini.
Dini ni organization, kanisa ni mwili wa Kristo.
Mm.
Kanisa majukumu yake ni kupeana spiritual nourishment, chakula cha kiroho.
Mm. Mm.
Dini ni organization ambayo inaleta watu pamoja, lakini hata pia Yesu Kristo akaambia watu kwamba huwezi chukua chakula cha watoto ukapatia mbwa.
Mm.
If you are not a member who is fully committed, hata hilo kanisa ambalo unaenda, usitarajie kanisa lote kwamba litasimama pamoja na wewe na kukusaidia vile ambavyo unatakikana.
Mm. Mm. Okay.
Haiwezekani. Kwa hivyo unapoona wanakosa kuwajibika, jiulize wewe mwenyewe umewajibika namna gani?
Okay. Mm.
You may not be giving money, but how committed are you pale kanisani?
Mm.
Ni muhimu sana.
Mhm.
Kwa hivyo kuliko kulaumu kanisa, wale ambao wanalaumu kanisa wengi ni wale ambao hata akisaidiwa anatoka akiendanga arudi nyuma
Mhm. Mm. Actually wako tu pale wasaidike.
wasaidika, wakimaliza wanatoroka wanaenda.
Akishasaidiwa anatoroka anaenda.
Exactly, ni hivyo.
Usipomsaidia kwanza atasimama huko nje kwa gate, atapiga nduru na kelele, wache na ataongea.
Ehe, na kuongea. Exactly. Kuna wakati fulani tulikuwa tunapatia watu chakula pale kanisani, wale ambao hawajiwezi chakula.
Ah. Eh. Eh.
Baada ya kupatia chakula wakasema hiyo kanisa hawa watu ni devil worshiper ndio wanapeana watu chakula ya bure. Sasa tukasema sasa hatutapeana chakula. Tulipoacha kupeana chakula, sasa wakakuja wakasema hapana, huyu pasta na chakula kwa nyumba hataki kutupatia. Tena wakakuja chakula nyumbani. Sasa tuliposema hakuna chakula, sema hapana, huyu pasta ni mchoyo, asaidiange watu. Sasa tunashindwa na kwa MCA wao ambao walimpigia kura, ambaye ana mshahara wa hiyo kazi, hawaendangi.
Ay, my goodness. Eh. Mimi nakumbuka wakati mmoja nikaenda kwa pilika pilika zangu kwa wale wazee wangu.
Naam, naam.
Sasa tukapatia wale wazee ambao tulikuwa nao pale. Chakula kikatuishia.
Naam.
Wacha wale walikuja nyuma. Wacha waongee.
Ha!
Mama Taifa, Mama Taifa. Na vile mimi oyoyoyoyoyo. Oi.
Watakutusi.
Wanatusi.
Sisi walivunja mpaka mlango wa kanisa, wakang'oa mlango.
Mchungaji, time zimeisha.
Asante sana.
Lakini